Jambo na karibu mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya. Leo ikiwemo ni siku spesheli ambayo tunaungana naye mwanamuziki wa nyimbo za Kikuyu. Ameweza kufanya mambo makuu kwenye industry ya muziki na pia ana mashabiki chungu nzima. Nataka tueleze safari yake ya muziki imekuwa vipi?
Asante sana rafiki yangu. Okay, majina yangu kamili naitwa Joseph Maingi Gikonyo aka Jose Bundah Boss.
Naam. Naam.
That is my stage name.
Kabisa.
Hiyo ndio jina langu la kiusanii na ndilo nilianza nalo since in the beginning ya hii safari yangu ya muziki.
Naam. Kabisa. Naam. Naam.
Na nimefanya muziki katika sehemu mbalimbali na nilianza muziki kama miaka 5 ambayo imeisha.
Eh. Mm. Ebu kwa kifupi tu tueleze unafanya mziki aina gani?
Mimi nafanya muziki aina ya benga.
Naam.
Mimi nafanya muziki aina ya benga ya Kikuyu.
Naam. Aina ya benga. Naam. Ulianza hii kazi ya usanii, ulianza mwaka gani?
Hii kazi yangu ya usanii ni kama talanta juu nilianza nikiwa mtoto mdogo sana.
Naam. Naam.
Nilianza nikiwa mtoto mdogo, nikiwa darasa la tatu.
Naam.
Mimi hiyo talanta nilikuwa nayo ndani yangu.
So yani umekuwa nayo umekuwa na mwito yani ndani yako.
Nimekuwa na mwito kwa muda mrefu sana since I was very young.
Naam. Na changamoto unazopitia kama mwanamuziki ni zipi?
Changamoto ni mingi juu kutoka since 5 years ago wakati nilikuwa naanza muziki, tulikuwa tunatarajia makuu ambayo maybe utarekodi muziki alafu baadaye after some days upate umepata fame.
Naam. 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 Mm. Mm.
Lakini tukapata mambo si namna hiyo.
Naam. Eh.
Mambo hii safari ni ndefu sana ya muziki.
Safari ni ndefu.
Ndefu, iko na challenges, obstacles, lakini tunasema when obstacles arises it changes our direction to reach the goal, but it didn't change our destination.
Naam. Eh.
Sasa kuna challenges mingi sana juu sasa kama ni kuchezewa nyimbo kwa media, hiyo ndio njia ambayo inaweza fanya mtu apate kujulikana sana.
Naam. Eh. Umaarufu.
Lakini hiyo inakuanga challenges sana juu sometimes unapata huko lazima uwe ili saa upate njia ama uwe na connection ili upenye.
Naam. Eh. Lazima uchote. Eh. Naam. Unaweza washauri nini vijana walio na talanta kama hiyo yako? Unaweza washauri nini kwa kifupi tu?
Mimi naweza washauri hawa vijana wadogo wachipukizi hawa, naona wameamka na mitindo mipya ambayo kwamba hakuna kitu inakuanga muhimu kama talanta.
Naam. Naam.
Talanta ni kitu inaweza wasaidia kwa maisha juu hata mimi nimefaidika.
Naam.
Hata hiyo albamu ya kwanza, hata kama nilipitia changamoto mingi na nikakosa kujulikana sana kwa hii dunia mzima, imenisaidia sana juu ya mfans ambao nimepata.
Naam.
Hiyo muziki ilinifungulia kazi, niko na kazi, ikanifungulia business mingi.
Naam. Naam.
Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii ni safari nyingine mpya narudi. Juu kuna miondoko ingine nakuja nayo. Nakuja na muziki ingine hatari kubwa sana.
Naam.
Na sasa nashauri hao vijana wadogo na wenye artist wasikufe moyo, wakuje kwa hii industry ya music na Mungu atawasaidia.
Eh. Artist. Naam. Naam.
Juu sasa unaona kuna wengine wanakuja wanafanikiwa hata bila kupitia hizi changamoto mingi kama venye tumepitia ama wale wengine.
Ah. Naam. Naam. Watazamaji wetu wa runinga ya Othaya wanaweza kupata vipi katika mitandao ya kijamii?
Wanaweza nipata kwa Facebook. No, kwa Facebook kwanza wanaweza search Jose Bundah Boss.
Naam. Naam.
Jose Bundah Boss, B U N D A H, Jose Bundah Boss.
Naam. Naam.
Kwa Instagram pia Jose Bundah Boss, kwa Twitter na mwisho mwisho kwa YouTube.
Naam. Naam.
Kwa YouTube najiita Jose Bundah Boss, Jose B U N D A H, Buda, H, Buda, hiyo ya H mwisho, Jose Bundah Boss.
YouTube. Buda. Eh. Naam.
Na ningewasihi sana wa like, wa subscribe ili at least tuendelee kukuza hii talanta yetu na tuendelee kukua kama wanamuziki na Mungu atawabariki sana hawa mafans wetu.
Naam. Naam. Naam.
Ni watu wa maana sana wamefanya tufike hapa tumefika.
Naam, sadakta kabisa. Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya, jambo la muhimu zaidi ni kuweza kuinua talanta na kukuza wasanii wa nyumbani, na itakuwa ni jambo la busara mno kuona wasanii tunaowafahamu nyota zao zimeng'aa kote nchini na pia kote ulimwenguni. Kwa hivyo mpenzi, pahali popote ulipo, ingia YouTube uweza kusubscribe Jose Bundah Boss, na pia usisahau kusubscribe runinga ya Othaya 254, na Mungu ataweza kukubariki. Shukran.
Ĩmwe ngakuona na rĩngĩ tũkoranwo. Tene wa rũciũ nĩ rĩu ndirĩngĩ nĩ mũthĩ baby mũnyaka werirwo ndumaga na mbere.